Inasikitisha sana. Hivi muda mrefu naulizana na nyinyi, alafu mmeendelea kuwa kimya. Mna maana gani? Toeni simu, mpeni binti ya watu. Maisha ya sasa hivi yanategemea na simu. Usikute amekaa hapo ana mission lakini anapigiwa hapatikani. Na hii nyumba wapangaji ni nyinyi tu, sidhani kama kuna mpangaji mwingine. Mmeendelea kuwa kimya, si ndio? Kwenye mkataba kila mtu anatambua vile nilivyowaambia kwamba hakuna wizi kwenye hii nyumba. Sasa kama nitachunguza na nitagundua mlichokifanya ni kusudi mendelea kujificha, itawawia vigumu. Nawaambia nyote nyinyi, fanyeni utaratibu mrudishie huyu binti simu yake.
Na vile vile baba mwenye nyumba, unajua sisi kila mtu tunajua kabisa kwamba utafutaji wake wote anaotegemea ni simu. Kwa kama tunafikia hatua ya wenyewe kwa wenyewe kuibiana simu au tunaibiana vitendea kazi, tunajua kabisa kwamba hatuwezi kufika katika haya maisha. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kitu kimoja tu. Kama kuna mtu kachukua au labda katika pita pita zake aliiona, ubora amrudishie tu mdada wa watu. Tangu asubuhi yupo hapa analia na sisi wenyewe tunaona kabisa. Kwa kama wewe umechukua kule unakosa hata chembe chembe ya huruma kumrudishia.
Hiyo ni sahihi. Inawezekana kwenye maisha kuna kujisahau. Umeiona ukaichukua kwa bahati mbaya ukamhifadhia. Sasa katika kuhifadhi umejisahau, mambo ni mengi sema kwenye dunia sasa tunapoishi. Rudishe simu ya watu, kumbuka tumrudishie tu. Hakutakuwa na tatizo lolote lile.
Baba mwenye nyumba, yaani hapo unavyoongea mimi naona unapoteza muda tu. Kwa sababu moja, kama mtu aliweza kuchukua simu na anajua kabisa hii simu mimi sio ya kwangu na akachukua hivi, inawezekana kabisa alichukua peke yake arudishe kwa watu hivi, yani wanapita kumuona hivi, inawezekana kabisa. Alafu wewe unasema sijui kaibiwa simu, umuoneni huruma na aliyetoka asubuhi, huenda wewe ndio uliochukua. Haya, huyu mpe hiyo simu yake.
Sasa mnamaanisha kwamba hii simu itakuwa nimechukua mimi baba nyumba, si ndio? Sio nyinyi. Sasa
Wewe umerudi?
Wewe umerudi?
Eh. Nimetiba tangu jana usiku hapa.
Jamani, kwenye hili sina haja ya kuendelea kuuliza.
Dada, yani vile vile ulivyoniambia ndo nilivyoenda nilivyowakuta.
Nini?
Umesahau ndugu yangu, matatizo ya kusahau saizi.
Nimekuja hapa, sina haja ya salamu, sina haja ya nini wala ni kilichonileta ni hela. Naomba hela niondoke.
Dadangu, unajua kama unatudai, lakini hapo kati ni mambo tu yameingiliana. Kati ya kesho au kesho kutwa lako utapata.
Eti mambo tu yameingiliana. Yaani hapo kila napotia mguu ni wewe mada yako hiyo, mambo yameingiliana, mambo yameingiliana. Alafu kumbuka mkataba unasema ni wiki hizi mbili, hii ni wiki ya tatu inaingia hii. Sijaona hata shilingi 10. Kwa hiyo tu kwa usalama nataka hela niondoke. Sitaki mjadala wowote mabinti. Nadhani mmenielewa. Kumbuka ninavyowakopeshea nyinyi na mimi kule nakopa. Kwa hiyo naomba hela nirudishe. Mbona mnashindwa kunielewa? Mbona mfadhiliki nyinyi? Mbona nimewavumilia sana? Yaani leo napata yangu alafu mnaniletea, sitaki hata kuelewa, nataka hela yangu niondoke.
Ndio nimekuelewa, lakini kuna mitego yangu hapo kati nimeweka. Kwa hiyo kati ya kesho au kesho kutwa hela yako utapata, na kuomba dada yangu.
Wewe
Usinichanganye. Nilipotoka nimechanganywa hivyo hivyo, kwa hiyo dada zako wanichanganye na wewe nichanganye. Yaani hapo unavyotaka ndio nataka ile nipatie langu niondoke.
Mgombea ndogo.
Siondoki bila kupata hela yangu.
Dada, samahani. Mambo. Poa kwema. Wema tu. Nilikuwa naomba nikuulize Meshaki hapa anakaa maeneo gani? Mesha. Yuko mweupe hivi ana ndevu fulani. Ah. Anaishi hapo.
Kwenye hiyo nyumba hapa. Aya, asante. Haya, ndio hizi nini? Amna bwana. Haya, sawa.
Betri mkiwa kondoo kitembea unasikia? Mimi hapa ndo Don Town kitamu. Mtaa mzima wanajua mimi na roho mbaya, Israeli mwenyewe akasoma. So mtoto akuja hapa hela hela inadaiwa serikali sembuze sisi bwana. Sasa sisteri sikia. Huyu hapa asumbui kila kitu. Mimi mwenyewe ndo mbaba, mimi ndo muuni. Watoto hawauni wa siku hizi ni mafundisho mimi. Sasa mimi ndo babu sisi mwenyewe mtu mbaya, unashauriwa mimi hapa na roho mbaya. Na nini? Na roho mbaya. Shika silaha weka ndani. Hii sio fimbo ya Musa kupiga baria shama iko ajili ya kukati watu miguu. Anaosumbua sumbua. Sasa sister hapo fresh. Hizo hii hapa naenda ikirudi bwi au vipi?
Mama yangu tayari kile kitendo cha kwenda kuchukua ndani tu panga ameshachukua na ile 5,000 iliyokuwa pale chini ya mafuta.
Nini?
Amechukua hela na ameshaondoka.
Jamani, huyo kaka sasa hivi anazoea. Tena anakera kwa kweli ile 5,000 si bado tukimpelea mdada jamani tukimalizia deni. Sasa si ile mtoto washindaje?
Na saizi kashafika mbali, umkimbize utamkuta wapi?
Jamani, huyo kaka sasa hivi anakera. Yaani sasa hivi anakera kweli kweli. Yaani mimi jamani hiyo tabia yake sasa hivi nishaichoka jamani. Ah! Hey.
Mzee Fundi. Mzee Fundi. Mzee Fundi, mimi kukimbia kote kule mpaka hapa. Nilikuwa naliulizia lile swala langu la simu. Maana leo hata sielewi. Kikao kimeisha juu juu tu.
Binti, sio kama nimelikalia kimya. Hivi unavyoniona nipo kwenye mchakato wa kulifuatilia swala hilo hilo. Nimeshindwa kuvumilia. Yule mtu unayemwona hapa hata mimi mwenyewe namuogopa. Hivi nakwenda kwa mwenyekiti nihakikisha kwamba yule mtu anarudi tena huko alikotoka. Maana nimeshangazwa na ujaji wake. Na akafika tukishapiga tukio kwako. Na vitu vyangu vya thamani mle ndani. Mimi naogopa vile vile kuibiwa. Ila kuhusu swala la simu yako ndo la kwanza nilipea kwa mwenyekiti. Na nahakikisha simu yako inarudi. Wala wewe usiwe na wasiwasi.
Mzee Fundi, ile ni iPhone. Tena sio iPhone tu, ile ni iPhone 17. Tena ukiachana na ile simu, yani mara 10 hata nipate tu line zangu. Maana ile line ndio ina watu wangu wote. Mimi saizi nakaa tu nyumbani sina misho yoyote ile. Yaani mle ndio kuna watu wangu ambao wananipigia simu naenda sehemu husika. Sasa ninavyokaa tu hivi. Hivi jamani, siku ningekugongea, nataka hela ya kula utanipatia?
Halo.
Hello?
Nishafika, nipo hapa nje.
Ah, umeshafika? Okay, sawa. Basi sikia. Fungua geti hapo. Ingia ndani. Chumba ulichokuta wazi ndio hicho ingia.
Aya, sawa.
Naomba baba fanya nipate simu yangu. Tegemeo langu mimi ni wewe.
Sawa. Mimi nitafuatilia kuhakikisha kwamba haki yako unaipata. Mchana huu wa leo mpaka kufika jioni nitajua nini kinaendelea. Wewe wala usijali. Sawa binti yangu.
Sawa, haina shida. Ila ndo hivyo. Unajua kabisa mimi ile simu ndo kila kitu, ndo maisha yangu. Kwa nilikuwa nakuomba.
Najua. Kwamba simu yako wewe ndio kila kitu kwenye maisha yako, mizunguko yako na nini. Kwa hiyo wewe ondoa shaka.
Basi sawa.
Haya.
Mimi naenda.
Ila Watanga. Kuna michezo yako fulani hivi.
Vipi na mimi naweza ni
Ah, kuhusu hilo tu. Wewe fanya maswala. Changamkia kwanza simu yangu ipate, afu mambo mengine yanafuata. Sawa?
Vitu vya 2000 bwana. Changanya kweli sisi wazee, ila huyu akiingia kwenye mfumo.
Nilikotoka ni mbali. Pombe minazi kubali. Ah. Mchuchu huyo mama sita tiamu tikio. Sio nasikia. Sasa jibu yangu huyo. Jua mimi nakufukuzia kitambo, unajua mimi nakukubali. Sio mimi leo mimi napenda nikikuona unachanganya ubongo, maini, utumbo, nyanga nyanga. Sasa jibu yangu huyo.
Hivi wewe hivi ulivyo na hiyo mipombe yako, hela huna, atakupenda nani wewe?
Unachezea bahati wewe, mimi ndugu wa Kibigiti. Unaona, mimi nyumbani na mtu wa pesa. Natikisa tumepesa mwa. Au sasa ngoja nikwambie, maneno matupu hayaumbi, unaona, huwezi kujenga nyumba kwa kuongea, lazima ujenge na matofali. Wewe. Sasa ukiwa na mimi mlo mchana tu milioni 2.5. Mimi hapo nyumbani panapona na mtu wa hela, mimi na hela usikundu hivyo leo. Mimi ndo ngadu minoti wana mani. Unanisikia unanielewa? Love you so much, baby.
Samahani.
Umeenda wapi sasa?
Samahani kangu, mimi ni mgeni wa Meshack. Maana alinielekeza nikiingia humu ndani niingie chumba kilichokuwa wazi. Sasa nimeingia nimeona vyumba viwili viko wazi.
Ah, kumbe likawa hivyo. Nuna. Sasa hapa kwenye ndo umefika sasa. Umeona? Yaani mtu ametoka Meshaki. Sema katoka kama dakika mbili tatu, kuna mazingira kaenda kuyachukua hapo. Kwa hiyo kama unamsikilizia tula pale kwenye bedi. Tula pale hapo. Nani?
Ni Meshack, kwa nini ameenda wapi? Sasa mbona umezima simu?